Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa nafikiri ni wimbo wetu kila siku tunasema ya kwamba mauti ni haki, na mauti yenyewe yatosha kuwa ni mauidha na yatosha kuwa ni dalili ya kuwa hakuna atakaye kusalia hapa duniani isipokuwa ataondoka, kwa kule kuwa kila siku tunashuhudia vifo, si wazee, si vijana, si wanawake, si wanaume, wanaenda mbele za haki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nafikiri ashatuelezea sana kwenye Al-Qur'an Al-Karim ya kwamba hakuna atakaye kubakia katika ardhi hii, kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Na leo tumemkosa mzee wetu Sheikh Fuadi ambaye alhamdulillah aliishi na sisi kwa wema na kwa kutufanyia ihsani na mambo mengi mazuri tu. Mimi nilipoandikwa tu na kuwa imamu wa msikiti wa Mandhry, basi yeye ni mmoja katika wazee ambao waliweza kunipokea na kunienzi na kuwa karibu na sisi alhamdulillah. Na hapa niko na ndugu yetu nani?
Mimi naitwa Mwenye Pembe Mwijaa Mwenye Kai kutoka Changamwe.
Na hapa niko na Mwenye Pembe Mwigai kutoka Changamwe, ambaye yeye pia labda ulimjua vipi Sheikh Fuadi?
Huyu bwana nafanya naye kazi miaka 18 tukiwa tuko Municipal Council of Mombasa, meya akiwa ni Mwidani, marehemu Mwidani, Allah mughfirlahu Mwidau. Tukaendelea na hapo mpaka Mungu akatujalia kila mtu akapata promotion, tukaondoka ofisini moja, lakini nafanya naye kazi miaka 18. He was very good person, very very good person. Alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Basi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kila tukiwakosa wale vipenzi vyetu, basi huwa hatuna ya kuyazungumza ila yale yale mambo ambayo tulikuwa tukiyashuhudia, yani kutoka kwao. Na nafasi hii tumepewa sisi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuweza kuwashuhudia watu wazuri, kuwashuhudia mazuri, na ndivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyozungumza pale alipokuwa amekaa yeye na maswahaba. Likapita jeneza la kwanza, maswahaba wakasema ya kwa huyu ni mtu mzuri, ni mtu alikuwa akiishi na watu vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wajabat. Likapita jeneza la pili, akasifiwa vibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wajabat. Maswahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wajabati za nini hizi? Mbona huku umesema wajabat tulipomsifu yule maiti wa kwanza, na wakati tulipomzungumza kwa uovu maiti ya pili umerudi pia umesema wajabat? Mtume akasema yule maiti wa kwanza ambao nyinyi mliweza kumshuhudilia kwa mazuri anayafanya na mkawa mnayazungumza, nimesema wajabat bimaana amewajibika kuingia katika janna, wajabat lahu aljanna. Na huyu wa pili ambaye yeye alikuwa ni mtu muovu, na mpaka nyinyi mkaweza kuyashuhudia maovu na mkaweza kuyazungumza, na pia nikasema wajabat, basi wajabat kama ile ni kuwa wajabat lahu annar, amewajibika yeye kuingia katika moto. Kisha mwisho akasema maneno haya, antum shuhadaullahi, nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu juu ya ardhi hii kwa mambo wanayoyafanya watu. Wafanya maovu utasifika na maovu, wafanya mazuri utasifika na mazuri. Na ndipo hapa mara nyingi huwa tukiwaambia vijana wetu wanaoingia katika mitandao kwenye maTikTok, jaribuni muate athari mzuri. Ukiata athari mbovu, athari mbovu kama ile itaendelea bila hata watu kuzungumza, watakuwa wakiangalia na wengine wakitukua athari kama ile wakitumia mbovu, ujibebee madhambi wewe na wale watakaokufuata, na message kama ile mbovu iendelee kuenea na kuathiri na kuwapoteza watu ila qiyam saa. Lakini ikiwa umeweka athari nzuri, ikawa content zako ni mzuri, ni za kidini, ni za kunufaisha umma, basi wewe pamoja na kuwa uko ndani ya kaburi lako utakuwa wewe ukiletewa bonus za thawabu, kwa vile kuwa message zako kama zile zinaendelea na ni message nzuri, ni message za kujenga, ni message za kuwafanya watu wafanye mambo mazuri. Kwa hivyo tujitahidini sana tufanye mambo mazuri.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.